Karibu katika mtiririko wetu wa masomo ya continuous tenses. Bado tupo sasa katika kipengele cha tatu ambacho ni future continuous tense. Tumeshajifunza past continuous tense, present continuous tense. Sasa tupo kwenye continuous tense ya mwisho ambayo ni future continuous tense. Future continuous tense ni wakati ujao endelevu. Tuna maana gani? Kwamba tunamaanisha kwamba utakapofanya jambo fulani au jambo fulani litakapotokea, kuna lingine litakuwa linaendelea. Kwa mfano, tutakuwa tunacheza utakapokuja. Ina maana wewe utakapokuja, hicho ni kitendo kimoja. Sisi tutakuwa tunacheza. Ile hali ya kucheza itakuwa inaendelea, itakuwa haijakamilika. Kwa hivyo kuna jambo litakuwa linaendelea wakati lingine litakapofanyika. Hiyo ndio future continuous tense. Kumbuka masomo haya ukitaka kwa undani yanapatikana katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili, jinsi gani ukipate maelekezo yako hapo chini. Sasa tunatambueje future continuous tense? Kwa Kiswahili tunaitambua kwa kusikia ta na na. Ta na na, mfano tutakuwa tunacheza, watakuwa wanaimba, watakuwa wanapika, nitakuwa nakupigia, tutakuwa tunawasiliana. Hiyo ta na na ndiyo inaitwa inafanya tutambue kwamba hiyo inaitwa future continuous tense. Na ta na na tunapoisikia kwa Kiingereza inawakilishwa na kitenzi kisaidizi kinachoitwa will be. Alafu kitendo lazima kiishie na ing, kwa sababu tulisema katika continuous tenses zote lazima kitendo kiishie na ing. Sasa ta peke yake, kama uliangalia zile simple tenses zote, masomo yetu ya mwanzo mwanzo kabisa, watafuta somo linaitwa simple future tense. Hapo utajifunza kwamba ta inaitwa will. Lakini sasa tukija huku kwenye future continuous tense tuna ta na na. Hii na ndio inawakilisha na ing. Lakini sasa huwezi ukatumia neno will alafu likafuatwa na neno linalokuwa na ing moja kwa moja. Kwa mfano huwezi ukasema I will cooking food, eti nitakuwa napika chakula. Hii sio sahihi. I will cooking. Utasema I will be cooking. Kwa nini? Kwa sababu neno will ni ta. Hata kwa Kiswahili unapotumia ta, kwa mfano nitakuja, tutaimba, watacheza. Unapotumia ta kwa Kiswahili, nitakuja, tutaimba, kitendo kinachofuatia moja kwa moja lazima kiwe katika umbo la kawaida au umbo mama. Huwezi ukasema nitamekuja au nitalikuja, hapana, au nitanakuja. Kwa hivyo kama unataka kusema kwamba utakuja, unasema nitakuja. Kwa hivyo kama sheria ya ta ni kwamba ta lazima ifuatwe na kitendo ambacho kipo umbo mama. Sasa tunakutana na sheria ambayo inatulazimu sasa tutumie ing na tutumie ta, ambayo ta kwa Kiingereza ni will. Sasa ta kama lazima ifuatwe na kitendo cha umbo mama, inamaanisha neno will, kanuni hiyo hiyo inaenda kwenye Kiingereza kwamba ukitumia neno will lazima neno linalofuata liwe umbo la kawaida. Kwa mfano huwezi ukasema I will cooking. Utasema I will cook, nitapika. Hata kwa Kiswahili huwezi ukasema nitanapika au nitamepika, hapana, usema nitapika. Hata kwa Kiingereza huwezi ukasema I will cooking. Maana cooking sio pika, cooking ni napika. Sasa huwezi ukasema nitanapika, utasema nitapika, I will cook. Sasa sheria hiyo hiyo ndio inafanya sasa kwamba kama ta inafuatwa na umbo la kawaida, ta kwa Kiingereza ni will, kwa hivyo will nayo lazima ifuatwe na umbo la kawaida. Lakini sasa ukija kwenye future continuous tense inatulazimu kitendo chetu kisiwe kawaida, kiwe na ing. Na sasa huwezi ukavunja sheria ya will kufuatwa na neno lisilo la kawaida. Huwezi ukatumia will alafu ikafuatwa na neno lolote ambalo sio la umbo la kawaida. Sasa tunafanyeje sasa?
Ili tuweze kubakisha hii ing yetu na ili tuweze kufuata sheria ya will, tunapewa neno lingine hapa katikati ambalo linaitwa be. Hili neno be ndio umbo mama au ndio umbo la kawaida la maneno am, is, are, was, were, will. Hayo yote yametokana na neno be. Kwa hivyo umbo mama ya vitenzi visaidizi ya kina am, is, was, are na kadhalika ni neno be. Kwa hivyo sasa tunaweka neno ambalo ni umbo mama hapa ambalo ni be ili tutimize sheria ya will. Kwa hivyo will hapa itafuatwa na neno ambalo ni umbo mama ambalo ni be, ili sasa tuwe na uhuru wa kitendo chetu kuweka ing. Ndio maana sasa hatuwezi tukasema I will cooking, tunasema I will be cooking. Sasa tusije tukajiuliza hii be imetokea wapi? Hii be imetokea ili ilinde sheria ile ya will kufuatwa na umbo ambalo ni la kawaida. Tunasema ukitaka kupata haya mambo kwa kina, tafuta kitabu hiki cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili, kinaelezea haya mambo kwa undani sana na mifano zaidi. Tukutane sasa lesson 29 ambapo sasa tutakuwa tunatengeneza sentensi. Tumeshajua jinsi ya kutambua future continuous tense. Sasa tutakuwa tunajifunza jinsi ya kutengeneza sentensi katika future continuous tense.